Kaunti ya Kakamega. Kwingineko, shirika la afya duniani WHO limeonya kuwa ongezeko la kiwango cha dawa kukosa nguvu mwilini kinahatarisha maisha ya mamilioni ya watu duniani. Miongoni mwa dawa hizo ni zile aina ya antibiotic zinazotumiwa kukabili maambukizi ya viini vya bakteria mwilini. Ukosefu wa utafiti wa data barani Afrika pia umeathiri mchakato wa kusuluhisha matatizo yanayotokana na dawa hizo kukosa kufanya kazi mwilini. Kutokana na hilo, vituo vya utafiti wa matibabu na wizara za afya zimeshirikiana katika kuzindua mkakati wa kutekeleza uchunguzi kuhusu swala hili.
The laboratory services, they are not yet at the decision table. They are not invited to be part of the resource allocation. So our call as the African Society for Laboratory Medicine is that the diagnostic and laboratory services are going to be very key moving forward as far as AMR is concerned, because we cannot control what we don't know.
We will be more comfortable and sure that the strategies we are deploying to address these problems are truly the real strategies that we need to deploy. Then we will learn, then we'll remeasure. So it's just an ongoing effort, but the whole essence is that we want to make sure that we win this race against time that we are on with these germs that are resistant.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za yanayojiri. Nasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa.